Mchezaji Robert Lewandoski imeripotiwa kuwa amekubali kukatwa mshahara mkubwa ili ajiunge na klabu ya Barcelona katika msimu huu wa joto. Hayo ni kwa mujibu wa mtandao wa habari wa Mundo Deportivo ambao umeripoti kuwa Lewandoski yuko tayari kupunguza mshahara wake kwa euro 120,000 kwa wiki ili kuondoka katika klabu ya Bayern Munich, magwiji wa Bundesliga ya Ujerumani. Lewandoski kwa sasa anaingiza euro milioni 23 kwa msimu katika klabu ya Bayern Munich, lakini anatamani sana kujiunga na klabu ya Barcelona na kwamba anafurahia kupunguza makato yake kwa kiasi kikubwa. Mustakbali wa Lewandoski katika klabu ya Bayern Munich umekuwa shakani kwa muda mrefu, kwani mkataba wake na klabu hiyo unaisha mwaka 2023 na hakuna maendeleo yoyote ama dalili za kuongezwa kwa makubaliano yaliyokubaliwa. Wiki iliyopita Lewandoski aliwaambia mabosi wa Bayern Munich kuwa anataka kuondoka katika klabu hiyo msimu huu wa joto na hatosaini mkataba mpya. Hii imethibitishwa hadharani na Lewandoski mwenyewe pamoja na maafisa wa Bayern Munich. Hata hivyo, Bayern pia wamesisitiza hadharani kuwa hawana nia ya kumuuza Lewandoski katika msimu huu wa joto na kwamba wanataka nyota huyo wa Poland kuangalia namna nyingine ya kuongeza mkataba wake. Hadi hivi sasa klabu ya Barcelona wanaongoza katika kinyang'anyiro cha kumsajili Lewandoski mara baada ya kumfanya mchezaji huyo wa kimataifa wa Poland kuwa lengo kuu katika dirisha la usajili katika majira ya kiangazi. Lewandoski pia anataka kujiunga na Barcelona akitaka changamoto mpya na kubwa katika mwisho wa maisha yake ya soka akiwa na umri wa miaka 33. Huku Lewandoski, huku Aubameyang, huku sijui nani, kazi tunayo. Mimi naitwa Harith Jaha.